الله الرحمن الرحيم. وعن أبي بكرة نفيع بن الحارث رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض، السنة 12 شهرا منها 4 حرم، 3 متواليات، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. An Abi Bakra, imepokelewa kutoka kwa Abi Bakra. Tuna Abu Bakri na Abu Bakra kwa tau marbut. Nufai' ibn al-Harith, anaitwa Nufai' ibn al-Harith radiyallahu anhu, Allah amwie radhi. An nabii sallallahu alayhi wasallam, imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qal, amesema, inna zamana qad istadara, hakika zama zimekamilisha mduara wake, kwa maana zama zimezunguka na kukamilisha mduara. Inna zamana, hakika zama, qad istadara, zimekamilisha, kwa maana zimezunguka na kukamilisha mduara wake ama mzunguko wake, kahaiatihi, kama vile ulivyo au ilivyo umbo lake, yauma khalaqa Allahu samawati wal ard. Wanasema yauma hiyo ni mansubun ala dharfiyya, lakini pia wanasema ni mansubun ala naz'i harfi al-khafd, ay min yaumi khalaqa Allahu samawati, tokea siku ambayo Allah ameumba mbingu na ardhi. As-sanatu 12 shahra, mwaka katika Uislamu ni miezi 12. As-sana, mwaka unakamilika 12 shahra, kwa kupatikana miezi 12. Minha, katika hiyo miezi 12, arba'atun hurum, kuna miezi minne mitukufu. Sasa ukienda kule katika suratu Tauba, Allah anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyatun, miezi mitatu imefululiza, imekwenda kwa pamoja, ndo mutawaliyat. Dhulqa'da au Dhulqa'da kwa kasri ya qafu na fatha, mfungo pili, wa Dhulhijja na mfungo tatu, wal Muharramu na mfungo nne, wa Rajabu na mwezi wa Rajab ambao ni mfungo 10, Mudhara unatukuzwa na kabila la Mudhar, alladhi baina Jumada wa Shaabana, uliokuwa kati ya mfungo 9 na Shaabani. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kuwauliza ayu shahrin hadha, na haya aliyasema katika hijjatul wadaa, ayu shahrin hadha, huu ni mwaka, ni mwezi upi huu, ni mwezi gani huu? Qulna, tukasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiye wanaojua. Na wanasema masahaba walijibu hivi kwa sababu hawajui Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakusudia kuwapa faida gani. Walikuwa wanajua kwamba ule ni mfungo tatu, lakini walishindwa kujibu kwa sababu inawezekana wanachokijua wao sicho alichokusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hapa pana adab kati ya wanafunzi na mwalimu. Wakati mwingine anaweza akauliza jambo mkawa mnalifahamu, lakini pengine labda yeye anataka kutoa faida nyingine.
Lakini la pili, kuna neno Allahu wa rasuluhu a'lam. Hili linatamkwa kipindi kile mtume yupo. Sasa hivi huwezi ukasema Allahu wa rasuluhu sababu mtume hayupo, inabaki tu Allahu a'lam. Na neno a'lam kwa Mwenyezi Mungu si kwa maana ya tafdhil kwamba Mungu anajua zaidi. Ya, kwa Mungu hakuna kujua zaidi wala kidogo, Mungu anajua tu. Fasakata, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipojibiwa hivyo Allahu wa rasuluhu a'lam, akanyamaza. Hatta dhananna, mpaka sisi tukadhania annahu sayusammihi bighairi ismihi, kwamba huo mwezi atautaja kwa jina lisilokuwa jina lake. Hatosema mfungo tatu, labda pengine anasema mfungo sita, mfungo 10. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alaisa dhulhijja, hivi je, alaisa dhulhijja, haukuwa huu ni mwezi wa mfungo tatu? Qulna bala, tukasema kwa nini ya Rasulullah, ni mfungo tatu. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa ayu baladin hadha, mji gani huu mulioko? Qulna, tukasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiye wanaojua. Fasakata, Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyamaza. Hatta dhananna annahu, mpaka tukadhania. Na wakati mwingine dhananna tukawa na uhakika, sababu sio kila dhanna ni kudhania. Wakati mwingine dhanna inakuwa kwa maana ya hakika. Kule anasema atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'ala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu, yuqinuna, sio yadhunnuna unadhania, alladhina yadhunnuna ay yuqinuna annahum mulaqu rabbihim, wana uhakika. Kwa hiyo anasema hatta dhananna, mpaka tukadhania annahu sayusammihi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam atautaja huo mji bighairi ismihi, kwa jina lisilokuwa jina lake. Qala, Mtume akasema alaisa albalda, hivi haukuwa mji wa Makka huu? Fakulna, tukasema bala, kwa nini ya Rasulullah? Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fa ayu yawmin hadha, siku gani hii? Qulna, tukasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiyo wanaojua. Fasakata, Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyamaza. Hatta dhananna, mpaka tukadhania annahu sayusammihi bighairi ismihi, kwamba ataitaja siku hiyo jina lisilokuwa jina lake. Faqal, akasema Mtume, alaisa yauma nahri, hivi haikuwa ile siku ya kuchinja hii? Qulna, tukasema bala, kwa nini isiwe hivyo? Kwa maana ni siku ya kuchinja, ni yaumun nahri. Qal, Mtume akasema fa inna dima'akum, basi hakika damu zenu. Kwa hiyo haya maswali ilikuwa ni muqaddimat, kuna mambo muhimu anayokusudia kuyasema mbele, ndicho alichokuwa nakusudia hapa. Fa inna dima'akum, basi hakika damu zenu kumwagwa, wa amwalakum, na mali zenu kudhulumiwa au kunyang'anywa, wa a'radakum, na heshima zenu kuvunjwa, alaikum haram, juu yenu ni haram. Msikubali heshima zenu kuvunjwa, mali zenu kudhulumiwa, damu zenu kumwagwa, ni haramu. Kahurumati yaumikum hadha, kama vile ilivyokuwa haramu kudhulumiwa, kuvunjiwa heshima, kumwagwa damu zenu katika siku yenu hii ya leo. Tena fi baladikum hadha, katika mji wenu huu wa Makka, fi shaharikum hadha, katika mwezi wenu huu wa Dhulhijja. Wasatalqauna rabbakum, mutakuja kukutana na Mola wenu siku ya Kiyama. Sini inafidisha alistiqbal, kama vile ilivyokuja katika Qur'ani, sayaqulu sufaha lilistiqbal, watakuja kusema baadaye huko. Wasatalqauna rabbakum, na mutakuja kukutana na Mola wenu. Fayasalukum an a'malikum, atawaulizeni kuhusiana na matendo yenu.
Ala, zindukeni, wanaisema hiyo ni tambihi. Ala, zindukeni, fala tarji'u ba'di kuffara, musirejee baada ya mimi kuondoka duniani mukarejea katika ukafiri. Ay, fala tarji'u ba'di, musirejee baada yangu mimi kuffara, mukawa makafiri. Yadribu ba'dukum riqaba ba'd, munapigana ninyi kwa ninyi. Yadribu ba'dukum riqaba ba'd, mmoja wenu anaipiga shingo ya mmoja wenu, kwa maana munauana nyinyi kwa nyinyi. Ala, zindukeni, liyuballighi shahidu alghaiba, asiyekuwepo amfikishie aliyekuwepo. Liyuballighi, hiyo ni lamu al-amri, liyuballighi shahidu alghaiba, na amfikishie yule aliyekuwepo hapa asiyekuwepo. Na hiyo ni dalili ya kufundishana watu. Wewe uliyejua umfundishe mwingine, na mwingine atamfundisha mwingine, na mwingine atamfundisha mwingine, ili ule ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ufike. Falaalla ba'dha man yuballighuhu, falaalla ba'dha man yuballighuhu, huenda baadhi ya yule ambaye aliyefikishiwa, ayakuna aw'a, akawa anahifadhi zaidi. An yakuna aw'a lahu, huenda huyo aliyefikishiwa akawa anahifadhi zaidi min ba'dhi man sami'ahu, kuliko baadhi ya yule aliyesikia. Ina maana kwamba inawezekana wewe ukapokea habari, wewe ukamfikishia mwingine, huyo unayemfikishia inawezekana yeye akazingatia mno kuliko wewe uliyesikia. Thumma qal, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ala, zindukeni, hal ballaghtu, hakika nimefikisha. Hal ina maana zaidi ya tatu, na hapo wanasema haina maana ya istifham, sio hal ballaghtu, je nimefikisha. Hal ballaghtu, hakika nimefikisha, kwa sababu hal ina maana ya istifham, hal ina maana ya nafi, hal ina maana ya qad. Mwenyezi Mungu anasema hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, ay qad ata. Pale hal kwa maana ya qad, qad ata ala al-insan, hakika zimekuja kwa mwanadamu, umekuja kwa mwanadamu hinu min ad-dahr, muda katika zama, lam yakun shay'an madhkura. Kwa hiyo pale qad, na hapa ala, zindukeni, hal ballaghtu bimaana qad ballaghtu, hakika ujumbe wa Mwenyezi Mungu nimefikisha. Ala hal ballaghtu, zindukeni, hakika ujumbe wa Mwenyezi Mungu nimefikisha. Qulna, tukasema naam, kweli umefikisha. Qal, Mtume akasema Allahumma shhad, e Mwenyezi Mungu shuhudilia ujumbe nimeufikisha. Wa an Abi Umama, na imepokelewa kutoka kwa Abi Umama, jina lake anaitwa Iyas au Iyas ibn Tha'laba al-Harithi, Iyas ibn Tha'laba al-Harithi radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, amesema hivi: man iqtata'a haqqa mri'in muslimin, mwenye kuikata, man iqtata'a, mwenye kuikata haqqa mri'in muslimin, haqi ya mu'min aliye muislam, haki ya mtu aliye muislam, biyaminihi, kwa kiapo chake cha uongo. Nyumba hii yangu, akaenda mahakamani akala yamini, mahakama ikamkabidhi ile nyumba, au shamba hili langu, akala yamini, kadhi akamkabidhi hilo shamba. Faqad aujaba Allahu lahu an-nara, ajue kwamba Mwenyezi Mungu amewajibisha kwa mtu huyo moto, muda wa kuwa katumia kiapo, kamtumia Allah ili apate kudhulumu na kuichukua haki ya mwenzake, huyo bwana Allah kashamwajibishia moto. Wa harrama alayhi aljanna, na Allah ameharamisha juu yake pepo. Faqala rajul, mtu fulani alikuwepo karibu na kikao hicho cha Mtume akasema, wa in kana shay'an yasiran ya Rasulullah, hata kama hicho kitu chenyewe alichochukua ni kitu kidogo, ewe Mtume wa Allah.
Faqala, akasema Mtume, wa in kana qadiban min arakin, hata kama ni kijiti cha mswaki. Qadib ni kijiti, min arak, araki wanaita mpilipili manga, arak, hata kama ni kijiti cha mswaki. Rawahu Muslim, hadithi hiyo imepokelewa na Imamu Muslim. Tuje kuanza wa an Adi ibn Umaira radhiyallahu ta'ala anhu, tuje kuanza hadithi.